Ni Amplifier ya Clouds FM pamoja na Ayo TV. Mimi naitwa Millard Ayo. Leo tumepata heshima ya kipekee kuja kwa nabii mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie hapa Arusha, na ametukaribisha vizuri sana, na ni watu wengi sana walitamani kusikia kutoka kwake. Siku moja angalau tukae naye tusikie kutoka kwake, kutokana na huduma ambayo amekuwa akiifanya, lakini pia kutokana na jina lake kubwa na watu mbalimbali kuzungumzia mambo mbalimbali ambayo amekuwa akiendelea chini yake. Karibu sana mtumishi wa Mungu Dr. GeorDavie.
Nashukuru sana Millard, asante sana sana kwa kipindi chako na ukaribisho huu. Ya karibu sana pia kwetu.
Nashukuru sana. Na hii ni fursa ya kipekee, najua hauongei mara kwa mara. Leo tungependa kufahamu pia kuhusu wewe.
Ndio.
Kwanza, ni mzaliwa wa mwenyeji wa wapi?
Okay. Sawa sawa.
Ulipata wapi elimu yako? Ndio.
Mimi ni mzaliwa wa Singida, lakini nimekulia Dar es Salaam zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo miaka ile ya utoto zaidi. Kwa hivyo ni zaidi ya nusu karne iliyopita nilizaliwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hivi karibu miaka 60 sasa.
Aha.
Yeah. Isipokuwa elimu nilisomea kule kule Pwani, na baadaye nilichukua masomo yangu ya kiutumishi
Mhm. Ndio.
nchini Kenya.
Ndio.
Na baadaye nilijiendeleza mwenyewe tu kwa online, nikachukua PhD ya masuala ya ministry in church.
Aha.
Yeah, masuala ya kanisa, huduma za kikanisa tuseme.
Ndio. Mm.
PhD, yeah.
Okay.
Yes.
Primary ulisoma shule gani unaitwa?
Kule panaitwa Madugike, Maneromango kule.
Ah, na sekondari?
Maneromango. Minaki.
Minaki.
Yes.
Form so any form kuanzia form 1
Moja, yes, form 1 mpaka form 4 pale.
mpaka form 4.
Yeah.
5 na 6?
Pale tulikuwa na shida kidogo ya matokeo wakati ule, kwa hiyo tulipata changamoto fulani.
Ndio. Mm.
Yeah.
Okay.
Yes.
Sawa. Kwa hiyo masomo yako ulisoma Nairobi na hayo ya online.
Yes. Mombasa actually, sio yeah.
Mombasa. Okay. Na au kupata nafasi ya kuendelea kusoma zaidi au kwenda kusoma nje ya nchi? Mm.
Zaidi ni hiyo ya nje ya nchi, ilikuwa ni zaidi masomo ya haya tunaita ya kubadilishana. Ya watu wanaleta wanafunzi huku na sisi tunakwenda kule.
Ndio. Aha.
Yeah.
Sawa. Na huduma yako umeianza lini?
Huduma kama huduma nimeianza mwaka 1992.
Mm.
Isipokuwa nilianza kabla ya hapo, ila 92 ndo nilianza zile shughuli rasmi, na baadaye usajili mwaka 94.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaendelea mpaka leo.
Yeah.
Isipokuwa nimeanza kumtumikia Mungu kabla ya hapo, naongelea swala la usajili na huduma rasmi yenye jina.
Ndio.
Lakini kabla ya hapo nilikuwa mtumishi tu kwa zaidi ya miaka kama zaidi ya 30 na sasa.
Mm.
Yeah, tuseme karibu 40 ya.
Aha. Na kabla ya hapo, kabla ya kusajiliwa ulikuwa unafanyaje kazi zako za utumishi?
Kwanza nilikuwa na alikwa kwenye makanisa. Naalikwa, naenda naimba, kuimba muziki, nafundisha neno la Mungu.
Aha. Ndio.
Yeah, kwenye makanisa mbalimbali tu wananikaribisha hivi na hivi basi.
Aha.
Yeah.
Sawa. Na ni kitu gani ambacho kilikupelekea uanzishe huduma yako?
Nafikiri baada ya miaka mingi kuwa imekwenda ya kumtumikia Mungu kwenye huduma mbalimbali, makanisa mbalimbali, Mungu aliprompt ule wito kwamba sasa umefikia wakati wake.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ule wakati wake sasa ndio nikaanza rasmi kuona jinsi gani, akanipa yale maono yote ya kuanzisha huduma, picha kamili nikaipata yote, naanzia wapi, naendelea kwenda wapi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kutokea hapo basi ikawa rahisi kuendelea.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na unakumbuka ulianza na waumini wangapi miaka hiyo ya 90?
Okay. Mwaka huu wa 1992 nilianza na tamasha la muziki.
Mm.
Actually neno tamasha lilikuwa bado halijaanza kutumika nchini Tanzania popote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi niliangalia tu mambo ya kisiasa siasa haya, wanaposema tamasha la vijana, sijui tamasha.
Mm. Mm.
Nasema mbona makanisani hamna tamasha? Kwa hiyo nikasema ngoja niandae tamasha lakini liwe la kanisa.
Mm.
Vijana wakusanyike, waimbaji ni waalike kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo nikawaalika kutoka Kenya, Tanzania, wenye hapa na Uganda, kama wasanii 34 hivi pale viwanja vya Sheikh Amri Abeid pale.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo Tukafanya tamasha la mziki siku hiyo, na nikamuita mgeni rasmi. Kipindi hicho alikuwa, nilimwalika, alikuwa ni Mheshimiwa Lyatonga Mrema.
Mm. Mm.
Wakati huo alikuwa waziri wa mambo ya ndani na naibu waziri mkuu. Alikuwa anatembea na helikopta.
Eh.
Unajua ulikuwa ukimuona Mrema kipindi hicho, unajua umeona serikali kweli.
Eh. Kabisa.
Anatoa siku 7.
Eh. Nakumbuka alikuwa mdogo yule.
Yes, kwa hiyo nikamwalika pale, akaniambia nikutane naye Kia pale, tukaenda, nikaingia kwenye chopa yake, tukaja tukatua Amri Abedi pale uwanjani.
Eh. Mm.
Sasa ndo tamasha likaanza pale nini, ndo nikaleta ule mwamko wa vijana kufanya matamasha na kuanza sasa kuendelea na hicho kitu.
Mm.
Kwa hiyo nilifanya kama miaka 3 4, baada ya hapo 93 Dar es Salaam, ambapo nilipata kibali cha kumwalika rais wa wakati huo, alikuwa anaitwa Mzee Ali Hassan Mwinyi, lakini siku hiyo ilikuwa mfungo wa Ramadhani.
Okay. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo siku ilipofika tu akaniomba yule awakilishwe na waziri wa elimu, alikuwa anaitwa Charles Kabeo, marehemu wakati huo, sasa muda mrefu.
Mm. Aha. Okay. Eh.
Lakini mawaziri wengine walikuja kwa nafasi zao, kina Mheshimiwa Zakia Meghji walihudhuria, na wengine mzee David Holela na wengine wabunge wale walihudhuria.
Mm. Ndio.
Ilikuwa safi sana pale Mnazi Mmoja pale kwenye ile kitu cha duara hivi, walifika pale.
Eh.
Kwa hiyo nikafanya sehemu zingine zingine.
Sawa.
Baada ya hapo nikaelekea, nikachukua nafasi ya kufanya mambo mengine tu sasa ya kikanisa.
Mm. Aha.
Lakini kanisa kama kanisa, waumini hasa nilianza nao walikuwa 120.
Mm.
Basi
Hapo kanisa liko wapi wakati huo?
lilikuwa hapa hapa kwangu hapa, Kisongo hapa kwenye eneo langu pale juu kulikuwa na nyumba moja hivi, sasa hivi imebomolewa, ndio ilikuwa kanisa lilikuwa nafanyia sebleni kwangu.
Kisongo hapa. Ndio.
Sebule ilikuwa kubwa, wanaingia watu 120 wanaketi, lakini wengine walikuwa wanakaa nje.
Ehe.
Walikuwa Wamasai zaidi, maana kipindi hicho hata nyumba huku kote ilikuwa hamna.
Aha. Alikuwa hamna 99 muda mrefu.
Mwaka 99. Yeah, nilienda Marekani nikarudi.
Mm.
Baada ya kurudi ndo sasa nikaendelea na kanisa.
Aha. Na sasa hivi una waumini wangapi?
Zaidi ya 5,000.
Zaidi ya 5,000.
Yeah.
Na wote wanaingia kwa mara moja kanisani.
Mara moja. Actually wako tu zaidi, lakini hao ndo wanaweza kuingia kwa mara moja.
Aha.
Yeah.
Na una matawi maeneo gani Tanzania?
Sasa hivi kuna, kama nitakumbuka kwa haraka, Mbeya,
Mm. Eh. Mm.
na matawi Mbeya, Mwanza, Dar es Salaam yako matatu, Dodoma, Morogoro, kanda hii ya kaskazini kuna matawi pia Kilimanjaro kule Moshi,
Mm. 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 Ndio.
Karatu, Manyara, yes.
Ndio. Ndio. Okay.
Yeah.
Na kabla ya kuanza na nchi nyingine kama Marekani.
Lakini na nchi zingine pia, Marekani zaidi.
Aha.
Zipo na nchi zingine kama Europe Uingereza pamoja na South Africa.
Ndio. Mm.
Ya, isipokuwa tulikuwa tofauti kidogo, kwamba tofauti yangu mimi niliyoifanya ni kwamba wale niliwaruhusu wafanye wajitegemee wenyewe, yawe makanisa yao binafsi.
Mm. Ah.
Yeah, yasiwe chini yangu moja kwa moja, kwa sababu sikuwa napenda kwenda nikizunguka zunguka kila nchi kwa ajili ya kuwafuatilia wanaendeleaje.
Ah. Okay.
Yeah.
Sawa. Na kabla ya kuanzisha kanisa haukuwahi kufanya kazi nyingine yoyote tofauti na hizi za utumishi wa Mungu?
Kazi zingine sana sana nilifanya kazi radio habari maalum kama mtangazaji, lakini baadaye nilifanya kazi kama kwenye idara ya sponsorship ya watoto World Vision mwaka 1987 nadhani kama sikosei.
Mhm. Mhm. Ndio. Ah.
Yeah.
Yeah. Unadhani ni kwa sababu gani sasa hivi una waumini wapatao 5,000 au wanaozidi 5,000? Ni kitu gani ambacho kikubwa
Kilichochangia, kilichopelekea?
ambacho unaamini?
Okay.
Ndio.
I think mimi nafikiri kanisa mara ingine depends on what you offer.
Mm.
Yes. Ni kama shughuli nyingine yoyote tu. Ukiofa kitu kizuri watu wakipenda wanakuja.
Mm.
Lakini wakiona kama hapa hatupaelewi wanaondoka.
Mm, sawa.
Kwa hiyo nadhani mvuto labda wa inakuwa kama Mungu kitu alichonipa ndani yangu labda kimewavutia zaidi.
Mm. Mm. Aha.
Sasa waumini ndio wanaweza kuelezea zaidi.
Wakasema Kuna muujiza gani ambao uliwahi kutokea kanisani kwako? Au miujiza mingapi mitano ambayo unaweza kusema wow?
Sasa hapo ni ngumu kuikumbuka yote, lakini naweza kutaja baadhi tu.
Ndio.
Moja, kwa mfano, mama mmoja aliyekuja akiwa ameoza huku kwenye maziwa huku kote mpaka tumboni, na alikuwa haoni aibu kuonyesha, yani anafunua nguo kabisa. Lakini hakuna mtu alidiriki kumwangalia mara mbili, kwa sababu ule nyama ni kama ile nyama inayochomwa halafu imeungua ungua, alafu damu zinatoka.
Yeah.
Ndivyo walivyokuwa. Ni kansa kote, yani kote kabisa.
Okay.
Huku alikuwa ametoboka huku.
I say.
Kwa hiyo akinywa maji yanamwagika huku.
Yeah.
Yanamwagika kutokea hapa kwenda chini.
Yeah.
Sasa mimi nikawaambia apite katikati ya watu wamuone.
Ndio.
Sasa watu kila aliyojaribu kuangalia hivi aliinama chini, kila mtu analia. Mimi nakumbuka sikula nyama mwezi mzima katika hilo tukio nilivyoona.
I say. Yeah.
Lakini nilimtamkia uponyaji prophetically. Wiki iliyofuata palianza kukauka. Wiki iliyofuata palikauka kabisa. Baada ya wiki 3 alikuwa amepona. Kwa hiyo pakabaki makovu tu meusi. Baada ya kama miezi mitatu minne pakawa pamepona kabisa. Unaona tu makovu kama ramani, lakini amepona.
I say.
Na alikuja akaonyesha tena. Watu sasa pale waliweza kuangalia. Sasa wanaangalia picha ya zamani na hiyo.
Sasa.
Kwa hiyo huo muujiza nadhani uliweza kumgusa kila mtu, na ni kila mtu mpaka kesho anajaribu sasa wako na wengine wenye kansa wengi walioponywa, lakini huo tuseme mimi binafsi
Ndio. Ndio.
ulinishangaza kwa sababu kiasi kwamba hata mimi mwenyewe nyama sikula. Unajua, unaangalia kitendo cha mtu ameoza kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo kuna wengine pia waliletwa wamekatiwa tamaa, mtu amelala kabisa, hawezi kuongea, hawezi kunywa, kula chakula, hawezi kufanya chochote. Wengine wameletwa tangu saa 8 usiku kanisani, amelazwa hapo, amekaa hapo, alafu mpaka saa 4, 5, 6 unakuja ibadani unamkuta haongei, wazazi wanasema amekufa.
Ndio.
Sasa unawaza amekufa kivipi? Mbona mleta mtu amekufa hapa?
Yeah.
Simpeleke watu hospitalini?
Yeah.
Lakini tunaamini Mungu anaweza kumponya.
Ndio.
Kwa hiyo unatamka tu hivi, amka, anaamka. Kwa hiyo kuna miujiza mingi. Nadhani ni kama lile swali lako ulilosema kitu gani kimevuta watu, nadhani pale kuona baadhi ya miujiza kama hiyo.
Ndio. Aha.
Yeah.
Na mtu anawezaje kufahamu kwamba yeye ni nabii? Au kuna process gani za kufikia unabii?
Kufikia unabii ni swali gumu, lakini zuri.
Ndio.
Kwa sababu mimi binafsi wakati nakuwa, baada ya kuwa na miaka 5 hivi nilianza kuwa natoa unabii nikiwa na miaka 5.
Ndio. Ndio. Aha.
Sasa hiyo ni story ya wazazi wangu. Kwamba natoa unabii, namueleza kama bibi, babu au mama au nani, unabii unatokea. Sasa katika unabii ule kutokea ndio unasababisha kwamba watu wakasema, huyu mtoto atakuja kuwa nabii au atakuwa, kwa nini anaongea vitu? Kwa hiyo ikawa kila nikisema vitu wananifukuza, toka hapa wewe unataka kutuambia mambo mabaya. Kwa sababu ilikuwa kila nikisema lazima kitokee. Miaka 5.
Ehe.
Kwa hiyo sasa baadaye nikaingia shuleni, nini, hiyo kitu ikawa kama imetoweka.
Ehe.
Kwa hiyo nikaendelea na maisha kama kijana, lakini mambo ya kanisani tu. Sikuwahi kwenda mimi kwenye mambo ya dunia dunia hivi, kujivuruga huko nini.
Eh.
Mimi kanisani, gitaa, kupiga mziki kanisani tu, piga nyimbo hivi basi, hamna mambo mengine aina yoyote. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nilivyokuja kuwa na kuwa sasa na kujitambua zaidi, ndio nikawa naanza sasa kupata ile revelation.
Ndio.
As in Mungu unakuta kabisa kabisa anazungumza na wewe. At one time kabla sijaanza huduma sasa, mwaka 2003 nadhani kama sikosei, Yesu Kristo alinitokea mwenyewe kabisa hivi physically. Sasa Yesu Kristo aliponitokea alinikabidhi funguo. Akanambia hizi funguo size mbalimbali kawafungue watu wangu.
Na ndio nilikuwa kesho yake nina mkutano. Kwa alinitokea kama saa 11 asubuhi kwenye eneo hilo hapo juu. Kwa hiyo aliponitokea akanikabidhi funguo na kuniambia nimekutuma kama prophet. Wakati huo nchini ilikuwa hajasikika prophet. Kama prophet nenda kawafungue watu wangu. Kwa hiyo tangu siku hiyo ndio nikaanza kusema, kwa hiyo Yesu amenituma kama prophet. Sasa ndo ile habari nilivyokuwa mtoto wa miaka 5 natoa unabii ndio ikaletwa hapo mezani baada ya mimi kusema prophet. Kwamba lakini hata hivyo ulikuwa hivyo tangu mdogo, umesahau? Tulikwambiaga labda umesahau. Ndio akaanza kunielezea baadaye sana mimi kila kitu nilichokuwa nikifanya nikiwa mkubwa hivi kinatokea. Kwa hiyo hiyo ni njia moja ambayo ukiangalia sasa katika maandiko ya Biblia, Biblia inasema kwamba nimekuita kuwa nabii wa mataifa, nimekuchagua tangu tumboni kwa mama yako. Sasa unaweza kuoanisha haya maandiko, unaona kabisa kwamba ni maandiko yanakuwa hai zaidi, yanakuwa halisi zaidi.
Okay.
Yeah.
Ukisema Yesu Kristo alikutokea unamaanisha alikutokea kwa namna gani?
Ilikuwa asubuhi na mapema saa 11 ambapo yani kumekucha ndio naelekea jioni yake, kuna mkutano wangu wa kwanza kama mtumishi wa Mungu, ndio nimeanza huduma sasa.
Ndio. Ndio.
Sasa watu walikuwa wananisikia tu kwenye redio yangu hivyo naongea naongea, lakini siku hiyo sasa ikawa nafanya mkutano. Sasa ile saa 11 asubuhi nilipokuwa kama mtu ambaye hajalala, nimeamka tu kwenye ukuta nikaona mtu amesimama.
Ndio. Ndio.
Yaani nimegeuka hivi naangalia naona mtu amesimama. Nuru yake iliangaza room yote. Lakini sikuweza kumuona chini. Nilimuona kuanzia juu mpaka hapa na funguo. Ameshika kitita cha funguo hivi anatikisa. Jina aloniita akaniambia kabisa, Joe, nakuita, chukua funguo kwa sababu una mkutano, nenda kawafungue watu wangu. Kuanzia hapo utakuwa nabii katika nchi ya Tanzania. Basi sasa unajua mambo ya rohoni yanaeleweka kwa jinsi ya rohoni. Na hasa ukiwa umebobea katika mambo ya rohoni, basi ndio hivyo, inakuwa hivyo. Yeah.
Okay. Haukuwa kwenye usingizi, ulikuwa kawaida, kwenye mazingira ya kawaida.
Kawaida hivi kama ninavyokuangalia. Na baadaye nashika zile funguo hivi, aka smile na kudissolve. Akatoweka. Chumba kikawa dark kawaida, ile nuru yake ya kawaida iliyokuwepo. Basi.
Haukuogopa?
Sasa pale nilikuwa na mawazo mengi sana.
Haukushtuka?
Nilianza kuwaza, sasa kwa sababu unajua kwa sababu katika kumwangalia unajua kabisa huyu ni Yesu, na anakueleza kabisa yeye ni Yesu.
Unasema sura ulikuwa unamuona?
Sura yes. Yeah, kabisa. Lakini ilikuwa na mwanga mkubwa sana.
Anafananaje?
Ilikuwa na mwanga mkubwa, yani ule mwanga ambao huwezi unafahamu mwanga ambao huwezi kuutazama sana, lakini unamuona mtu. Of course unamuona mtu kabisa.
Okay. Kwa kivuli, kwa sura.
No, kwa sura kama ulivyo, lakini huo una mwanga ambao ni mkubwa kiasi kwamba ni ngumu kukuangalia sana, lakini lazima nikuangalie.
Aha.
Kwa hiyo sura niliiona, lakini sasa siwezi kusema anafanana kama John au Juma au nani.
Kwa
Yeah.
Ah.
Yes.
Na ni kwa sababu gani hauwezi kuelezea au?
No, kwa sababu no, sura tu ilikuwa ni mtu ambaye kama hujawahi kumuona.
Ah.
Yeah. Lakini kitu kimoja ni binadamu kabisa.
Anafanana na binadamu?
Kitu kimoja nilichoshangaa, nashindwa kukidescribe, lakini hiki kitu hata wazungu waliwahi kuniuliza ili neno. Alifanana na watu wa aina gani? Nikamwambia lakini hakuwa kama mzungu.
Hakuwa kama mzungu.
Hakuwa kama mzungu, hakuwa kama vile ana nywele ndefu za kizungu kama zile picha ambazo tunaona watu wanachora.
Ndio.
No, zilikuwa kama fupi fupi hivi, lakini zimejisokota hivi.
Ni mweupe au mweusi?
Alikuwa na rangi ambayo ni kama, siwezi kusema mweupe pe kama mzungu, lakini ni kama pia sio mweusi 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 kabisa, lakini ni kama mix hivi, iko katikati, rangi yake iko katikati.
Na funguo alizokupa ni funguo kabisa.
Sasa hizo zilikuwa ni funguo, ila funguo hizo ni za ajabu, maana zilikuwa zingine ni kubwa kabisa zinaning'inia.
Zingine vidogo sana, ziko nyingi.
Unazo mpaka sasa hivi?
No, sasa hizo sio kwamba alinipa kabisa, yani unazoweza kuzishika. Nilizishika katika ile vision. Kuzishika hivi akadissolve.
Akayeyuka.
Yes.
Hongera sana.
Yeah, nashukuru. Ni kazi ya Mungu lakini.
Ni kweli.
Yeah.
Na uhakika pia umepata maswali kadhaa kadhaa. Unajua kikawaida mambo ya kiroho kama ulivyosema. Wakati mwingine mtu mwingine anaweza kuona kama anatudania, anatudanganya au na uhakika maswali ni mengi pia.
Yeah. Yes. Anatudanganya, yani kweli.
Kwa namna ambavyo pia hata huduma zako unaziendesha, kwa lifestyle yako pia unapata maswali mengi sana.
Yeah, sana.
Ningependa kujua ni kwa sababu gani pengine ulichagua kutumia walinzi au kutembea na walinzi?
Walinzi ni bodyguards.
Bodyguards. Yeah.
Sasa to hapa ni kitu rahisi kwa sababu mimi nilivyoanza huduma sikuanza na walinzi.
Ndio. Sawa.
Nilikuwa tu hivi hivi nafanya huduma mwenyewe. Na ndio prophet, na ndio nilianza kusema ni nabii.
Ndio.
Sasa watu wanasema nabii, nabii, kitu nabii imetoka wapi tena? Mbona ilikuwa jina geni? Unajua yani ni kama umejitoa mwanga alafu unaongea nabii, watu hawaelewi hilo neno nabii. Kwa hiyo peke yake ilikuwa ni challenge. Ila kitu ambacho kilifanyika baada ya miujiza kuanza kutokea, katika biashara mnasema supply and demand. Kwa hiyo sasa kwanza wakati mnaanza kutoa miujiza inatendeka mikubwa, yani ambayo ni stunning kabisa, watu sasa wakawa wanatamani kuja kukushika.
Ndio.
At one time unatoka kwenye mkutano, kila mtu yani anataka, anazuia gari, wengine wananyosha mkono kukushika, wengine wanapiga gari kabisa hivi kwa nguvu. Kwa hiyo sasa baada ya hapo nadhani kuna tukio moja liliwahi kutokea.
Ndio.
Nafikiri matukio kama matatu nayakumbuka vizuri. Tukio la kwanza nilitoa mkono katika kuwabariki watu nikiwa juu ya gari. Mtu alinikwangua mkono. Yaani kila mtu alikuwa anatamani aondoke na ule mkono. Sio ile ya kugusagusa hivi. Yani watu yuko desperate. Nabii, nabii, nabii. Kwa hiyo akashika mkono. Aliyebahatika kunishika vizuri. Nilipofanya hivi kucha zake zikawa zimenichana. Kwa hiyo nikaenda nikajiuguza zile kucha zikapona, lakini nikawa nawaza, sasa hii huduma utafanyaje namna hii? Kwa sababu sasa watu wanakuwa desperate na hawana nia mbaya. Alafu kuna siku nyingine tena nilikuwa nahudumia watu hivi, miujiza inatokea, nimepita hivi, mtu mmoja akaja kwa nyuma akanishika, naomba unisaidie, akanivuta bega ili. Nikarudi nyuma kwa nguvu kama nataka kuanguka. Sasa bahati watu waliokuwa karibu karibu wakanishika. Lakini nilikuwa tayari naanguka moja kwa moja, yani flat chini moja kwa moja. Sasa Mungu akanambia nimekupa akili bwana. Sasa nikaanza kusoma maandiko ya Yesu. Yesu alikuwa na walinzi. Wale wanafunzi wake 12, kwanza wale ni walinzi namba 1. Ulikuwa huwezi kumfikia Yesu kabla hujawaona. Pili, kuna watu walikuja wanataka kumuona Yesu. Alafu wakakutana na kina Filipo. Wakamwambia, labda muwaone kina Filipo. Ili hamwezi kumuona Yesu, waoneni wale kwanza. Baada ya hapo wakaongea, baadaye ndo akapelekwa uwezekano wa kwenda kumuona Yesu. Kwa hiyo nikawa nimeelewa, unaangalia mambo mengi, kina Petro wanataka kuchukua upanga, wanataka kukata mtu na nini na nini na hivi na hivi. Katika harakati za kumtetea. Lakini Yesu anarudisha kwa sababu vita vyetu sio vya damu na nyama. Yani mwili.
Ndio.
Katika ulimwengu wa roho. Ila ile walinzi wale wanasaidia tu kusogeza kidogo watu. Kuwe na utaratibu kidogo wa namna ya kuja hivi, lakini sio kwamba wanakuwa wanawadhuru. Ni kuleta tu ile hali ya kama watu wawe kidogo pembeni kidogo.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana nikaanza kuweka walinzi. Tao walijitolea tu wenyewe. Walianza tu kwa kujitolea, wala Kuna nini? Wakati haya matukio yanatokea ndio wakajitokeza tu, unaona watu wakati unatembea unafanya huduma na wao wamesimama hapo.
Mm.
Sasa unashangaa huyu anafanya nini?
Mm.
Anazuia watu, anazuia.
Mm.
Baadaye ikaenda ikawa timu kubwa.
Mm. Sasa hivi
Kwa hiyo sasa tukabidi tuanze kuipanga ikae vizuri badala ya jinsi tu watu wanakuwa timu kubwa afu hujui ni nani, hujui ni nani hivi.
Okay.
Yes.
Sawa sawa, ufafanuzi mzuri sana.
Ndio.
Na una timu ya walinzi wangapi sasa hivi?
Siwezi watakuwa wanafika 15 labda.
15. Na unatembea nao kwa wakati mmoja?
Yes. Mara nyingi. Mara nyingi ndio.
Ukiona comments za watu wanavyosema kuhusiana na walinzi unawaza nini? Kwa mfano kuna watu wengine wanasema pengine mtumishi wa Mungu ni tunaamini ni mtu ambaye anamwamini Mungu na analindwa na Mungu na damu ya Yesu.
Analindwa na Mungu. Yes. Nimezikuta hizo comment sehemu nyingi tu. I think mimi ningeweza kumuuliza mtu huyo, wewe pia unalindwa na Mungu, sivyo?
Mm. Mm.
Wewe ukifunga nyumba, hata kama ni mchungaji, funga nyumba yako afu, yani lala ndani afu acha nyumba wazi bila kufunga.
Mm.
Sawa?
Mm.
Si umesafiri, acha gari lako wazi, paki pale mjini katikati, acha tu wazi. Mungu si analinda, ni mtu wake, umeokoka, unampenda Mungu.
Mm.
Acha tu wazi. Wacha waleti yako ndani ya gari, we nenda. Afu rudi ukute Mungu amelinda. Sasa kama hayo ni mawazo tu yapo, kuna vitu vya kutumia tu akili.
Mm.
Ila sema sasa, unajua huwezi kujibu kila swali la mtu.
Ni kweli.
Mara nyingine wengine maswali mengine, kuna kitu kimoja huwa anasema, mara nyingine unachofanya kinakuwa ni shule ya watu wengine.
Mm. Mm.
Yeah. Wao wanaendelea kujifunza wewe unapoenda.
Mm. Okay.
Mimi nilipoenda, nimeenda baadaye, baada ya miaka nikaona wachungaji wengine nao wameanza kuwa na walinzi. Wameanza kutokea manabii na wao wana walinzi. Nikaona wameona kwamba hii kitu imekuwa sawa. Yeah. Lakini comment bado zipo nyingi za namna hiyo, negative comments kwamba kwa nini ana walinzi, kwani Mungu hawezi kumlinda, sijui nini.
Mm.
Swala linarudi pale pale, una duka lako, usifunge jioni, ukimaliza mauzo acha hela, acha duka wazi, kila kitu, wewe nenda nyumbani. Yeah. Mungu atalinda.
Na kuna wale walinzi ambao ukiwa kanisani unahubiri, na nimeona huo mtindo upo sana sasa hivi.
Yes, yes.
Mchungaji au nabii akiwa kwenye madhabahu, pembeni kunakuwa kuna walinzi pia wamesimama na wamevaa suti kama zinafanana na walinzi wengine katika serikali.
Ndio.
Hilo nalizungumziaje pia?
I think hizo sasa zinaitwa swag au style.
Mm.
Hiyo sasa unajua, ukishajua namna ya kitu kinavyofanyika, basi unaweza kuweka madoido.
Mm.
Hayo ni madoido tu, lakini haiondoi kweli kwamba walinzi ni wanabaki kuwa walinzi na kazi yao. Ila sasa nitoke vipi?
Mm.
Naona hiyo ndo namna. Mwingine anasema tushone suti za namna hii, wengine tuweke na mistari, wengine namna tu ya
Mm. Okay.
yes.
Kuna utaratibu gani pale ambapo muumini anataka kuja kukuona? Haujuani naye au fahamiani naye? Process za kukufikia wewe.
Zamani ilikuwaga mimi nakaa ofisini kabisa kabisa, yani nakaa tu na siku zangu labda katika wiki siku mbili, labda Alhamisi na Jumanne na Alhamisi.
Mm. Mm.
Tuseme kuanzia ilikuwa saa 4 mpaka saa 8.
Mm. Mm.
Hapo nikikaa niko kabisa kwenye deski pale, mtu anaingia, kuna mtu anaasha kuingia ndani, tunaongea, namtamkia, anaondoka.
Mm. Mm.
Lakini huduma ilipokuwa kubwa, watu ni wengi, wanatoka nchi mbalimbali kuja, wanasafiri, wanalipa tickets, wanakaa mahotelini kwa ajili ya kuja ibadani, kuja kuniona.
Mm. Mm.
Ikabidi sasa huo utaratibu ufe. Yani ikawa sasa umevuka hiyo level, haiwezekani tena. Kwa hiyo tukasema sasa hivi mimi utaratibu wangu ule ninakuhudumia pale pale kanisani, pale pale tu mbele ya kila mtu. Hakuna mambo ya privacy. Tukutana privacy fulani hivi, hamna tena.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo sasa hivi huo utaratibu hamna.
Hamna tena.
Yeah.
Na ulikuwa unatoza pesa zamani?
Hapana.
Mm.
Hapana. Isipokuwa kuna kipindi fulani wale wageni waliokuja kutoka nje.
Mm.
Maana wageni walikuwa wengi sana kabla ya corona.
Mm.
Walikuwa wengi sana.
Mm.
Wengi sana kutoka nchi mbalimbali, South Africa, Australia, Uingereza, Holland, wapi sijui, nchi nyingi tu, Marekani, wanakuja kuniona.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo Unakuta walikuwa na utaratibu wa kulipa fee fulani, yani wenyewe kabisa wamejiwekea, sisi tu hatuwezi kwenda kwa prophet mikono mitupu. Maana hilo ni mstari wa Biblia.
Ndio.
Kwamba huwezi kwenda kwa prophet mikono mitupu. Kwa hiyo wanakuja, mwingine ana dola 1,000, mwingine dola 5,000, mwingine dola 10,000, mwingine dola 20,000, mwingine dola 500. Kila mtu anakuja na, sijawahi kuona mtu amekuja mikono mitupu. Hicho ndio kitu kimenishangaza.
Oh, sawa.
Na wanatoa kweli, wanatoa hela nyingi tu, wanatoa vizuri.
Lakini haumpangii mtu.
Pangi mtu ya.
Sawa. Na walinzi ambao nao wana mafunzo maalum?
Ndio. Sio wa kukurupuka. Sasa huko siwezi kueleza zaidi.
So sawa.
Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Na pia jambo jingine ambalo limekuwa ni gumzo sana pia kuhusu wewe mzee wangu Nabii Doctor ni kuhusiana na msafara ambao unatembea nao.
Okay. Ndio.
Unakuwa na magari takriban kadhaa.
Sawa.
Tungependa kufahamu kwanza, ni kweli unatembea na magari mangapi?
Nadhani msafara unajua lazima uwe unabeba kitu. Kwa mfano sasa kama na watu 15 watapanda, tutakaaje kwenye gari moja? Sasa ndo pale inabidi uongeze gari zingine. Uwe na gari zingine mpaka wale wote waenee. Kuna watu wa shikaratiba, watu wa masuala ya itifaki. Izingatiwe kwamba ukishuka unaelekea hivi, halafu itakuwa hivi, baada ya hapa itakuwa hivi. Ukifikia uwanja wa madhabahuni unahubiri, hiyo ni itifaki yako na Roho wa Mungu. Lakini ukishaondoka pale lazima kuna watu wa kukusaidia. Sasa ukijumlisha watu watakuwa karibu 25 hivi. Sasa wale watu wote wale mnapandaje kwenye labda gari moja? Hata manne hayatoshi. Kwa sababu kama gari yangu mimi siwezi kupanda na watu labda watu wengine wengine tu wamekaa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nitakuwa na gari yangu na mke wangu atakuwa na gari yake. Kila mtu na gari yake. Itifaki ndo hivyo.
Mama anakaa sehemu nyingine.
Yes, naye ana gari yake. Kwa sababu ni masuala tu ya kiuongozi, tuna study vitu vya uongozi, ni masuala ya kiitifaki tu.
Sawa sawa.
Tunaangalia tu kwamba kukitokea hivi inakuwa hivi, kukitokea hivi inakuwa hivi.
Yeah.
Kwa hatuwezi kukaa pamoja hivi namna hii.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo wanakuwa sasa watu wengi hivyo. Kwa hiyo unajikuta mwisho wa siku gari labda 8, 10.
I say.
Yes.
Na ukitazama kwenye mitandao pia, ukiangalia hata mwenyewe kwenye mitandao, headlines au vichwa vya habari ambavyo vimekuwa vikiandikwa juu yako ni mhubiri anayeishi kifahari na vitu vingine kama hivyo.
Ndio.
Wewe unakubali kwamba unaishi kifahari?
No, unajua huwezi kuzuia mtu kuwaza kile anachowaza kwa kukuona tu au kukusikia. Kwa mfano wewe binafsi Millard, mtu akikusikia sauti yako vizuri redioni na unaongea vizuri kwenye kipindi chako cha Amplify, ambacho hata mimi kwenye gari yangu ikifika ile saa nasema wekeni Millard Ayo nimsikilize.
Nashukuru sana.
Unaona?
Ndio.
Sasa mtu yoyote kutegemea na engo ya maisha yake anaweza kusema Millard anaenda Marekani, lazima atakuwa tajiri huyu tayari. Huyu atakuwa anaishi kifahari huyu. Mwingine atakwambia, ataanza kusema huyu atakuwa kule Marekani nasikia wamempa TV. Mwingine anasema wamempa mitambo ya radio. Sasa hayo mazungumzo yanazidi kufanyaje?
Yanapanda.
Yanapanda. Sasa huwezi kuzuia, huwezi kwenda kila sehemu kurekebisha kila kinachoongelewa. Huwezi kusema kama ile movie ya Coming to America, yule jamaa alisema, kwa hiyo unataka nikane kwamba akasema kuanzia sasa mimi sio Prince of Zamunda. Kwa hiyo anasema je, hiyo inakusatisfy? Kwa hiyo inakuwa sio real, yani inakuwa vitu unabidi uache tu watu kama wanaongea, wanaongea wanaongea. Lakini siku nikipata nafasi kama hii ya kuongea kwenye chombo chako kinachofikia mamilioni wengi, basi maswali kama haya nikijibu yanaweza kuwasaidia kujua.
Okay.
Lakini hata hapo bado kuna watu hawataamini.
Sawa sawa.
Hawataamini kwa sababu hiyo ni mtu tu anavyowaza. Ila sidhani kama mimi ninaishi kifahari. Sidhani. Mimi naona kama naishi kawaida, tunaamka kawaida. Ni level. Ni level. Mtu mmoja akitumia 10,000 kwake Kama alikuwa hajawahi kushika 5,000, siku amepata 10,000, kwake hiyo ni fahari. Mwingine alikuwa hajawahi kushika laki, siku ameshika laki kutoka kutembea na 2,000, 3, 4, 5, anaona leo unaweza kununua pilau nini. Kwa hiyo sasa ukimwambia unajisikiaje, lakini akishaanza kupata laki zile zikawa ni maisha yake ya kawaida, sidhani kama atasema kwamba naishi kifahari.
Sawa sawa.
Ataona ni maisha ya kawaida tu, anaamka ana nani. Kuna namna mwingine anatumia milioni 10 kwa siku, anaona ni maisha ya kawaida tu.
Sawa sawa.
Yani haoni kama kuna kitu kina labda kuna tatizo limeanza kutokea. Hapana.
Sawa.
Kwa mimi naona kama bado sijaishi kifahari. Natamani kuishi kifahari na mimi nijue wanaoishi kifahari wanakuwaje.
I see.
Yes.
Sawa.
Yeah.
Na Dr. GeorDavie, pengine mipango yako ulionayo inayofuata ni ipi ambayo ungependa Watanzania wafahamu?
Yes. Kwa upande upi zaidi?
Upande wa kazi yako ya utumishi.
Well, nafikiri kwanza tuna jambo kubwa sasa hivi tunalofanya.
Ndio.
Tunajenga kanisa. Sasa hivi watu ile picha waliozoea kuiona kwenye lile kanisa la jengo la mwanzo, nafikiri mpaka kufika mwisho wa mwaka huu hawatakuwa wanaiona. Nafikiri wiki 2-3 zijazo tutaanza kuwa kwenye location tofauti, kwa sababu najenga jengo kubwa sana la zaidi ya watu 5,000 ambao watakaa na litakuwa na balcony juu kule nyuma ambako watu watakuwa wanakaa pia juu.
Aha. Ndio.
I think litakuwa jengo kubwa sana la mabilioni fulani ya fedha. Kwa hiyo huo ndo mpango mmoja mkubwa ningeweza kusema wa kujenga nyumba ya Mungu ya kuabudia.
Ndio. Ndio.
Yes, mpango mmoja mkubwa. Lakini mipango mingine, napenda kupanuka zaidi kimedia, kuwa na kupanuka kwa upande wa television, kwa upande wa radio yetu sasa hivi tunayo NYU FM 99.3, lakini vile vile tunataka kupanua zaidi mikoani.
Aha.
Yes.
I see, sawa sawa.
Labda kwa uchache.
Nisha tunamfahamu, Nisha ni mtoto wako.
Yes, of course.
Ni mmoja kati ya ma director the best kabisa kwa kutokea kwenye video za Bongo Flava.
Yes.
Ni mtoto wako wangapi?
Wa kwanza.
Ni wa kwanza.
Yes, wa kwanza kabisa.
Una watoto wangapi?
Watatu.
Watatu.
Watatu, wa kwanza ni yeye, wa pili wa kike Monica, wa tatu na wa mwisho anaitwa Ken Devi.
Ndio.
Naye Ken Devi ndio ana miaka sasa kama 30 karibu.
Okay.
Ndio wa mwisho.
Ndio wa mwisho. Hello.
Yeah.
Na katika hao watatu kuna mmoja ambaye unaona amekuja au anaweza kuwa msaidizi wako kwenye utumishi wa Mungu?
Ni ngumu kwa kusema ghafla, lakini wote wana mbegu ya neno la Mungu.
Ndio.
Wote wamekulia hiyo kabisa. Ila sasa katika trends za maisha, ni lazima kuna wakati uta detour, utafanya mambo mengine, alafu baadaye utafeel kama nataka kurudia kwenye njia ile ambayo nilijifunza. Kwa hiyo naona ndio inakuwa hivyo zaidi.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa ukiwaza nini au umekuwa ukiwaza nini pale Nisha ambapo wanafanya music videos za Bongo Flava?
Tuliongea, maana mara ya kwanza alikuwa ndo ananisaidia kazi za kupiga picha na kuhariri kazi zote za mwanzo nilipoanza. Lakini alipokuwa na bidii katika hiyo trend ya mambo ya video, ikafika mahali nafikiri sijui mwaka 2010 au na hivi wakati fulani pale, akaniambia, baba, mimi nataka kujiendeleza zaidi, nataka kufikia ulimwengu zaidi, kwa ajili ya kurekodi video wanamuziki na hivi. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo tukaongea kabisa, tuliongea kabisa kama baba na mtoto wake, na mimi nikaona siwezi kumshikilia kabisa niseme sasa wewe unajua uko kanisani baki tu. Nikaona ni vizuri apate exposure, aweze kwenda afanye kile anachojisikia yeye. Na kweli amefanya, baadaye akaona kama ameridhika hivi kitu alichofanya. Kwa hiyo namuona kama amerudirudi hivi.
Anakuwa kuwa anatulia tulia kidogo, ananiambia baba nipe majukumu sasa.
Ah. Safi sana.
Yeah.
Hey, nice, nice.
Yes.
Vizuri sana. Na uliwahi kumsupport kwenye kazi ambazo anafanya za Bongo Flava kwenye masuala ya vifaa, mtaji?
Mara nyingi sana nilimsupport mara nyingi sana. Ye mwenyewe anafahamu. Mara nyingi sana, yeah.
Okay. Kumekuwepo na ongezeko la makanisa kila wakati Tanzania, na hasa makanisa pia binafsi ya manabii, mitume, na unazungumziaje ongezeko hilo?
Ndio. Yes. Ni ngumu sana kulizungumzia in a negative point.
Sawa.
Yani katika mtazamo hasi ni ngumu kulizungumzia kwa namna hiyo. Mimi nadhani Biblia inaposema kwamba Yesu Kristo atahubiriwa hata kwa njia yoyote, hata kama ni haiko sawa, lakini lazima ahubiriwe.
Ndio.
Naona kama andiko liko sahihi zaidi. Hilo la kwanza. Lakini la pili ambalo labda ni kubwa zaidi, kila siku kuna mabaa yanaongezeka.
Ndio.
Kila siku watu wanafungua mabaa, watu unafika mahali mapabu, unakuta ndo limefunguliwa jipya, watu wamejaa magari hivi. Sasa naona kama ni sawa tu na makanisa yaongezeke, ni sawa, mradi tu nidhamu katika utumishi ndio ifuatwe.
Okay. Okay.
Yeah.
Manake ukitazama pia maoni ya watu wengi au watu wengi wanaogopa kwamba pengine imechukua mkondo huo kwa utitiri wingi kwa sababu ya watu wanataka kutengeneza kipato, kutengeneza pesa kupitia makanisa, kwa sababu wameona watu kwenye imani wanapata kirahisi.
Ndio. Yes.
Hilo unalizungumziaje?
Ngoja. Kwenye imani hauwezi kupata kirahisi. Mimi mwenyewe naelewa hili jambo.
Sawa.
Naelewa kabisa kwenye imani hii kazi nimeifanya miaka mingi.
Sawa.
Naelewa ni ngumu kupata pesa kirahisi kwa masuala ya imani. Isipokuwa kama labda wale wanaouza visaidizi. Unajua visaidizi ni vitu kama chupa ya maji, unasema yana upako, kitu fulani kina upako, kitu fulani kina upako, hiki kina upako, hii mic ina upako. Sasa hiyo sasa labda hiyo mimi sielewi, maana mimi sijawahi kuventure kwenye biashara za namna hiyo. Mimi naamini nguvu ya Mungu inayotoka ndani yangu kwenda kwa mtu. Lakini sasa labda kama hizo ndo zinaingiza fedha kupitia imani, mgongo wa imani, hilo siwezi kulizungumzia. Labda watu wanaofanya hivyo wanaweza kuzungumzia hiyo inakuwaje. Ila mimi sijawahi kujihusisha na kwa vitu kama hivyo.
Maji ya upako huna, vitambaa.
Kuuza, siwezi, siuzi vitu kama hivyo. No.
Ni kwa sababu gani?
No, ninaamini katika the supremacy ya nguvu ile ya Mungu ndani ya mtu. Sasa Mungu anakuja kukaa ndani ya mtu na sio kwenye vitu. At times kwenye Biblia kuna vitu vilitumika kurahisisha mtu asifike kule, kitambaa kiende kumponya mtu. Lakini huwezi ukafanya ndio dini ya vitambaa. Ilitumika once, huwezi ukaifanyia sasa iwe ndio routine.
Ndio. Okay.
Yeah.
Na kwa mtazamaji wa kawaida, kwa sababu kikawaida ukitazama hata watu wengi mwingine anakuwa kama amechanganyikiwa, hajui yupi wa kweli, yupi wa uongo, aende wapi aende. Unaweza vipi kumsaidia mtu kuelewa tofauti kati ya mhubiri wa kweli anayetumia nguvu za Mungu dhidi ya mhubiri ambaye anatumia pengine ushirikina na mambo mengine ya giza?
Mimi nadhani Biblia inaposema roho amani ya Mungu itaamua moyoni, hicho ndio kitu kikubwa zaidi.
Ndio.
Unajua ukimwangalia mtu anafanya kitu kinaonekana vizuri, hakina mapicha picha. Maana kuna siku moja niliwahi kusikia mimi story moja ikanishangaza. Mhubiri fulani, sijui alikuwa ni wa wapi, sijui nchi fulani, aliweka hizi kamera hizi security camera, surveillance.
Ndio.
Kwa hiyo sasa alafu ana watu wanaoangalia na kumpa nini taarifa kwamba kuna mtu ameingia gari namba fulani hiyo hiyo hiyo. Kwa hiyo naye akifika anataja fulani, wewe maana amemuona yeye anaingia kwenye chumba chake cha ofisi mapema, anakuwa anaangalia huyu ameingia na umevaa t-shirt hiyo, ndio wewe ulipaki ile gari yako, kwa hiyo na namba imenanikwa, wewe umepaki gari namba fulani nje, Namba yake ni hii, ni kweli? Ni kweli.
Mm. Eh.
Ah, man of God, prophesy.
Eh.
Sasa unaona vitu kama hivyo, unaweza kuanza kuona gimmicks zinakuwa nyingi.
Eh. Mm.
Ni kweli watu watachanganyikiwa, lakini sasa ni ngumu sana hata Yesu alisema jamani, acheni magugu na ngano vikue tu pamoja.
Mm.
Mwisho wa siku itakuja kuonekana ngano ni ipi. Yeah. Kwa hiyo ni ngumu sana kuanza kumwambia huyu wa kweli, huyu sio wa kweli, huyu.
Mm.
Hata Yesu alisema ukikata magugu kwenye ngano utakata na ngano.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe acha tu vikue pamoja, itajionyesha baadaye.
Eh. Okay. Aha.
Time will tell.
Sawa. Na una miradi mingine ambayo unaitegemea tofauti ukiachia mbali huduma, kuna miradi ya kibiashara ambayo unaitegemea?
No, mimi miradi sina, mimi sio mfanya biashara.
Ndio.
Isipokuwa nakiri kwamba kazi yangu ya Mungu nimeifanya vizuri sana.
Mm.
Yaani nasema katika watumishi wachache duniani wenye achievement ya ukweli.
Sawa. Ndio.
Yaani ile kazi ambayo unaifanya inakuletea matokeo ambayo ni positive
Mm.
bila kustruggle.
Mm.
Yaani nadhani namshukuru Mungu kwa hilo. Kila mtu niliomuombea kutoka nchi yoyote aliporudi kwao alifunguliwa kabisa, na walituma fedha nyingi sana.
Mm. Mm.
Dola, nazungumza hela nyingi.
Mm.
Millard, hela nyingi.
Mm.
Nikisema hivyo umenielewa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa mimi sasa lazima niwe vizuri, ninunue suti ya pili, ya tatu angalau. Ninunue gari jipya la kisasa.
Range Rover moja nzuri.
Maisha yaende.
Eh.
Serikali ya ufalme wa Mungu iende.
Eh. Eh.
Lakini sasa unajua ingekuwa kama sijawagusa watu kiukweli, hayo mambo yasingetokea, ingekuwa ni uongo.
Mm. Mm.
Ni uongo. Lakini mimi sio mfanya biashara.
Mm.
Watu wanaonisupport ni wale tu niliowafungua kwa njia ya maombezi kutoka nchi mbalimbali.
Mm. Mm.
Ndio wanaotuma fedha kwangu.
Mm.
Yeah.
Nimependa jambo moja jingine kuhusu wewe ni kwamba wewe ni mtu wa kutoa, kuwasaidia watu. Na hiyo nimeona kwa watu mbalimbali, kuna wakina mama umekuwa ukiwasaidia. Juzi niliona pia ulitoa pesa magereza milioni 20 kama sijakosea.
Yes, yes. Yes, kabisa kabisa. Ni kweli.
Yeah. Umekuwa ukifanya hivyo mara kwa mara.
Ni kweli, ni kweli.
Mm.
Mimi nina siku zote nimeamini kitu kimoja.
Ndio.
Mungu akikubariki usijilimbikizie, usijikusanyie kwa faida yako.
Mm. Sawa. Mm.
Tumika kama bomba la maji linalotoa maji kutoka point A kwenda point B. Lenyewe likikaa katikati hapo huwaga halina faida sana, lakini kuna ukweli kwamba lazima liloe yale maji.
Mm. Mm.
Hata kama faida yake utaiona pale kwamba labda limejenga kitu fulani, lakini ukweli ni kwamba lile bomba lazima ndani litakuwa lina maji. Kwa hiyo Mungu akitoa, wewe unapitisha.
Mm.
Kwa hiyo unakuwa kama una carry through, unapeleka, unawapa watu msaada, unawasaidia watu wenye shida.
Mm. Mm.
Nadhani mimi nimeamini hivyo zaidi, ni muumini wa hivyo zaidi.
Mm.
Naamini kwamba baraka yote Mungu anayonibariki kifedha sio kwa faida yangu binafsi, ni pia niwasaidie wahitaji wenye maisha magumu, watu wenye changamoto ambazo yani ni ngumu sana kimaisha.
Mm. Mm.
Kuna watu wana changamoto sana, yani akikueleza yani unaona kabisa kwamba hata kama ulikuwa umepikiwa chakula kiko mezani huwezi hata kula.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nimeamini hivyo, ndio maana natoa misaada ya namna hiyo.
Sawa. Mm. Na kuna wakina mama pia uliwapa mitaji, eh?
Yes.
Ni walikuwa wangapi?
Watu wa mitaji ni wengi, nadhani hata zaidi ya 100 na ni wengi kwa sababu ni sehemu tofauti.
Mm. Mm.
Kuna ambazo ziko reported kwenye ile media, lakini kuna ambazo tu ni mtu tu.
Yeah.
Kwa mfano labda nimetembea hapa nje ya geti, labda naangalia nje tu na mimi nitoke kidogo.
Ndio.
Kuna wakati huwa na mimi natoka kwa mguu natembea kwenda hivi kidogo, wananisindikiza kushuka kidogo hivi.
Eh. Ndio. Ndio.
Sasa lakini unakutana na mtu anasema, baba nisaidie, baba nimekuona leo, nimekuona.
Mm.
Sasa inabidi utoe hela pale umpe. Una shida gani?
Mm.
Labda naomba mtaji shilingi ngapi? 200,000 tu, naenda kununua sijui viazi nikachome sijui chips sijui nini, nisaidie babangu nini hivi na hivi.
Unatoa 200,000 unampa. Sasa hizo haziripotiwi.
Mm.
Hizo ni nyingi zaidi kesi kama hizo.
Okay.
Yeah.
Nimeona pia ulimzawadia Goodluck Gozbert gari.
Yeah, ni kweli. Ili
Ni jambo gani? Ilikuwa ni Benz.
Mercedes, yes, Mercedes Benz.
Ni jambo gani lilikusukuma kumzawadia?
Well, kuna wimbo wake mmoja una sijui unaitwaje ule wimbo, lakini nilipenda ile verse yake alivyoanza nayo pale.
Ndio.
Kwanza nimenyoa denge, alafu akasema napenda sana mitindo ya nywele. Basi ile style aliyoanzia kuimba, sauti ile alivyoweza kuimba kipande hicho.
Mm. Mm.
Mimi ni mwanamuziki kabisa.
Ndio.
Yaani alivyoanza kuimba nikasema huyu ni mwanamuziki mzuri. Kazi kama hii lazima iwe rewarded.
Mm.
Nikasema I wonder anaendesha gari ya aina gani, ningependa kumzawadia kitu kizuri. Kwa hiyo nikamuita siku moja, kulikuwa na sherehe hapa
Mm.
kubwa sana ya nilialika waumini fulani ambao wako kwenye kitengo fulani.
Mm.
Kwa hiyo nikaweka vyombo vya muziki pale, basi alikuja akaimba, nikamwambia mimi nikuita kwa wimbo mmoja tu. Kwa hiyo utaimba wimbo huo tu basi.
Mm.
Na wimbo wenyewe nimeshausikia.
Eh.
Kwa hiyo hata usipoimba lengo langu nimetimiza, ilikuwa ni kubariki tu.
Mm.
Basi kwa hiyo nikambariki ikawa ilivyokuwa.
Ndio. Okay.
Yeah.
Kuna wasanii wengine ambao wanaguswa na huduma zao pia?
Yeah.
Mm.
Sema ni mara chache sana nakuwa na muda wa kusikiliza. Kama yeye unajua ilitokea tu siku moja nilikuwa naangalia nani walikuwa wameniambia kwamba wameupload kitu fulani kwenye channel yetu, hebu angalia.
Ndio.
Sasa wakati nimefungua hivi ikaja na ya kwake. Nikasema huyu kijana anaimba nini?
Mm.
Maana unajua ile YouTube ukiweka inaanza kucheza ikiwa kwenye kibox kidogo hivi.
Mm. Ndio.
Yaani automatic tukapicha kanaanza kucheza cheza kabla huja click.
Yeah.
Nikavutiwa, kwa hiyo nikaiclick.
Mm. Yeah.
Ndio nikasikia, nikasema nikarudia mara tatu, mara nne, mara tano. Hapo sisikilizi wimbo huo mpaka mwisho.
Yeah.
Ni hicho kipande cha mwanzo.
Yeah. Yeah.
Basi nikapita. Kwa hiyo sasa kila nikienda YouTube kuangalia vipindi vyetu lazima wimbo wake urudi. Basi ndio hivyo. Kwa hiyo huwa sina muda sana wa kuangalia kila mtu, lakini kwa kweli nikipata nafasi ningependa hata kusapoti wengine pia, kwa sababu vijana wanafanya kazi nzuri.
Mm. Nimeona ndio.
Basi tu labda maisha yao hawapati support ya kutosha, sielewi.
Mm. Nimeona pia ulimzungumzia Harmonize kanisani juzi.
Oh yeah. Nafikiri wimbo wake niliusikia kwenye redio.
Yeah.
Siku moja redio yetu walipiga wimbo huo.
Mm.
Walipiga wimbo huo.
Mwaka huu ni wangu.
Yes.
Mm.
Na nadhani redio yetu najua ni ya Kikristo, lakini ina hali fulani hivi ya ile sio nani nini niseme, ile ya kuwa kama watu wale tuseme Kikristo ile moja kwa moja kwamba huwezi kuongelea mambo ya mpira, mipira labda Yanga na Simba hivi.
Ndio. Mm.
Sisi tunaongea vitu vyote katika redio yetu wanaongea.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo siku hiyo nafikiri waliona huu wimbo maneno yake mbona kama mazuri, wakaupiga.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi nasikiliza sana redio yetu. Kwa hiyo siku hiyo
Eh.
nikauliza nani huyo anaimba huu wimbo?
Eh.
Nikaupenda tu, yani baada ya kusikia biti na maneno yaliyowekwa huko ndani, nikaupenda tu, nikaanza kuwauliza nani anaimba wimbo, wakaniambia ni fulani.
Mm.
Nikasema basi sasa hebu wekeni tena niusikie. Kwa hiyo ukawekwa.
Yeah.
Baadaye wakaniambia lakini unapatikana hata YouTube.
Eh.
Wakaniwekea pale nikautazama.
Mm.
Nikasema huyu labda Mungu amemgusa kuimba huu maneno ya namna hii. Mbona maneno mazuri, hamna maneno mabaya hata kidogo.
Mm.
Kwa hiyo ndio ilikuwa sababu hiyo nikauleta kanisani sasa.
Eh. Eh.
Yeah, kabisa.
Okay.
Yeah.
Na kanisani huwa unaalika waimbaji kuja kuimba?
Waimbaji wengi wa Kikristo
Mm.
mara fulani fulani ndio.
Mara fulani fulani.
Yes.
Sawa.
Nimewahi kufanya hivyo, nimewahi kualika huko nyuma wengi wengi tu.
Mm.
Yeah.
Okay.
Kwa interval ndefu, baada ya muda naweza kualika mtu mmoja.
Okay.
Yes.
Kuna tukio lilikuwa gumzo sana, nabii.
Ndio.
Sasa ilikuwa ni nadhani ni mwanamke alikuwa amekuja kumuonesha mpenzi wake mwanaume, something like that, kwenye madhabahu pale.
Okay.
Na wewe baada ya kuona kama vitu haviko sawa ulisema waziwazi kabisa.
Okay.
Hebu nifahamishe zaidi kuhusiana na ile tukio, ilikuwaje na kwa nini uliamua kusema mbele yao pale?
Nafikiri matukio kama haya yako mengi.
Ndio.
Sasa sijui hilo litakuwa ni lipi niliongelee specific.
Ndio.
Lakini kifupi ni kwamba huaga kuna matukio kama hayo.
Ndio.
Yes. Prophetically hapo. Kwa mfano, mtu anaweza kuja, labda unakuja na mchumba wako. Unauliza, unajua kwenye Biblia wanasema hivi, kila neno lilipohitajika kujua watu walienda kwa nabii. Kwa ukifika kwa nabii unauliza, nabii tumekuja, mimi nataka kumuoa huyu, lakini naomba uniambie, tunataka kujua kama huyu ni sawa kwangu, na huyu naye sasa, na mimi nataka hivyo hivyo kujua huyu kama ni sawa.
Ndio.
Sasa ikishafikia hapo, unajua sasa ukiangalia prophetically unajua hii ni sawa, hii sio sawa. Kwa hiyo kuna wengine lakini nimewambia sawa. Wengine unaona kabisa.
Kuna yule ulimwambia mwanamke hafai. Ni hiyo moja ambayo ulimwambia mwanaume mwanamke hafai. Huyu hakufai huyu.
Inawezekana kabisa, inawezekana kwa sababu si ukiangalia prophetically Mungu anakufunulia mambo yake na maisha yake na mapicha picha mengi alionayo. Sasa unajua ukiona kitu alafu unamficha mwenzako, mtu unamwacha tu aingie apotee, sio sawa.
Na nimeona nimeambiwa pia kwenye ujenzi, kwanza hongera pia kwa nyumba yako nzuri sana.
Nashukuru.
Nzuri sana, compound nzuri. Na alikuwa sijui kama umekaa hapa muda mrefu sana toka miaka hiyo. Ulianzia juu ulisema kule.
Ndio.
Na nimeambiwa hapa kwenye nyumba yako umeweka vitu vingi na kila kimoja kina maana yake.
Oh.
Tafsiri yake. Kwamba hata ukiwa unaingia getini kwako hizi taa za chini zina tafsiri yake. Ni kweli?
Okay. Yes, baadhi ya vitu yes. Sio kila kitu sana, lakini baadhi ya vitu.
Sawa.
Yeah. Kwa mfano zile taa za chini, tafsiri kubwa hasa ilikuwa ni kwamba niliweka iwe kumbukumbu ya kwamba nimesafiri sana kwenye airports.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo ni njia ya kuniambia nimesafiri sana, Mungu alinipa nafasi ya kusafiri sana kwenda nchi mbalimbali na kwenda kupeleka neno la Mungu. Kwa hiyo zinanikumbusha kila jioni zikiwaka nakumbuka airports. Na maybe nasema maybe it's time to travel. Yeah, kwa hiyo kila nikiangalia napata vision zaidi ya kusafiri na hivi na hivi.
Sawa, ziko ngapi?
Nini hizo?
Taa.
Ziko kwenye runway hapa.
Okay.
Ziko nyingi hizo hapo mpaka kule kabisa.
Nchi ambazo ulipeleka neno la Mungu ni Marekani.
Kuna Marekani, kuna nchi Uingereza, kuna nani South Africa, kuna Egypt, kuna Israel, kuna yeah, kwa uchache.
Okay. Unapokuwa umepumzika ni vitu gani ambavyo unapendelea kuvifanya?
I think nikipumzika napenda kuwa mtu wa kawaida sana. Tena nikipumzika hivi, labda niko na watu wangu, familia yangu au watu wengine ambao nime decide kukaa nao kuongea. Tusiongee sana mambo ya kanisani. Tuongee mambo ya mpira, mambo ya kawaida. Waniambie na wao mjini kukoje.
Mjini kukoje?
Mjini kukoje, maana huwa siendi kutembea. Sasa niambieni kuna majengo mapya yamejengwa pale mjini. Magorofa makubwa sasa hivi, sijui nini na nini. Sijui kuko hivi na hivi.
Ndio.
Kuliko sasa tukae pale tuseme unajua neno la leo kanisani. Sasa tumetoka tena kanisani unaleta, kwa hiyo lazima kidogo tupate nafasi ya kuongelea na maisha mengine. Kwa hiyo napenda kuwa mtu wa kawaida.
Okay. Aha.
Yeah.
Unazungumziaje swala la kuna, najua dokta, kuna wengi sana wanakuamini, wanakufuata na wanakusikiliza. Pengine swala la baadhi ya makanisa kupanga kiwango cha sadaka unalizungumziaje? Kwamba muumini hakuna kutoa chini ya kiasi fulani.
Nadhani ni utaratibu tu. Mimi lakini umeniuliza mimi. Kwa hiyo kila mtu atakuwa na view yake.
Yeah, ni kweli.
Hii sasa ni view yangu.
Ndio.
Nadhani ni kiwango cha kwanza ni knowledge ya kile unachokifanya. Kwa nini utafanya hivyo? Hata kama ukisema okay, wengi wanaweza kusema unajua Biblia haijasema tupange viwango. Lakini pia Biblia kuna sehemu inasema kabisa mtu anaambiwa kiwango fulani, fanya kwa kiwango fulani. Ni kwamba tu hujasoma labda hapo.
Imeandikwa wapi hiyo tuwaambie?
Kwa mfano ziko sadaka nyingi za namna hiyo. Kwa mfano katika Kutoka sura ya, nafikiri itakuwa sura ya 30 mstari wa 21 au 21 mstari wa 30.
Okay.
Inasema kwamba ukiandikiwa kiwango fulani ni lazima utafanya. Sasa unaweza kusema lakini hiyo ilikuwa ni agano la kale, lakini no. Mungu hajabadilika. Yesu ni yule yule jana, leo na kesho. Principles hazijachange. Hata yeye mwenyewe anasema sikuja kutangua Torati na manabii, bali nimekuja kuikamilisha. Kwa hiyo ni uelewa. Kuna vitu kadri the more you go deeper into understanding, ndivyo unavyoweza kuelewa kwamba hiki ni sawa nikikifanya. Lakini the more unavyokuwa shallow, uko juu juu tu, huendi ndani kwa kina kujua vitu, unaweza kusema sasa kwa nini, kwa nini, maswali yanakuwa mengi. Ndio maana wazungu zamani waliona hawa kwa kuwaletea dini watakuwa na maswali mengi tu. Kwa hiyo ili wasituulize, wape mitumba, wavae tu manguo masuti makubwa kubwa nini, wasali kanisani, wasifanye kitu chochote, hata sadaka wasitoe. Ili sisi tufanye yetu. Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini sasa tunaona tulivyoendelea na kuwa na akili ndio tunatofautiana katika ufahamu. Kuna wengine tunahama hilo darasa kabisa, tunaelewa sana na kwenda mbele sana.
Ndio.
Kuna wengine bado wanahangaika kutoka hapo, ila wataelewa, utakuja wakati wataelewa.
Sawa.
Kwa hiyo mimi naona ni sawa, ni sawa kabisa.
Imesha ndio.
Inawezekana mimi sijaelewa kwa nini wamepanga kiwango, huenda mimi bado hiyo revelation mimi sijaielewa, lakini haina maana kwamba ni wrong. Huenda labda mimi tu ndo sijapanua akili kutaka kujifunza.
Aha.
Yeah.
Na imesha kutokea wewe ukapanga
Yes, mara nyingi, sio kidogo.
kiwango cha sadaka?
Yes, inategemeana ni kitu gani. Yeah, nimewahi kabisa. Hiyo siwezi kukataa, mara nyingi tu.
Okay. Kwa mfano inakuja kutokea kwenye vitu gani kwa mfano?
Kwa mfano labda unaweza kuzungumzia mfano sisi tuna kitu kinaitwa partnership. Mfano partnership ni watu kibiblia, katika ukisoma Luka sura ya 8 mstari wa 2 kuendelea, Yesu ana partners pia.
Ndio.
Kwa hiyo sasa wale ni watu waliomhudumia yeye kwa mali zake. Lakini pia ukisoma habari za Paulo, naye anao kina Fortunato, kina Akaiko, kina Stefana, hawa jamaa wote walikuwa ni partners wake.
Ndio.
Ni kama wewe unavyosema unawadhamini kwa mfano.
Ndio. Ndio.
Na sasa kwenye huduma kuna watu wa namna hiyo wanapenda yani damu damu, kwa hiyo wanataka kusupport. Sasa ili na katika kanisa kunakuwa na watu wana viwango vya maisha tofauti. Kwa hiyo sasa ukisema tutoa unavyojisikia, kuna mwingine utakuwa umemfunga. Lakini ukiweka kile kiwango kuanzia hapa kwenda mahali fulani, basi mwingine anasema hapa sasa hata mimi najisikia nimeheshimika. Naweza kutoa.
Okay. Kiwango cha chini ambacho umewahi kukipanga ni kiasi gani?
Kuna ziko 5,000, kuna siku nyingine inakuwa 10,000, kuna nyingine 20,000. Yeah, kama ndio.
Kwa hiyo inakuwa ni theme ya ibada nzima kwamba leo sio chini ya 10,000.
Yes, yeah.
Aha.
Kwa hiyo inategemeana sasa hiyo siku imekaaje.
Aha. Okay. Pengine kuna unabii gani ulishawahi kutoa na ukaja ukatimia? Inawezekana iko mingi lakini kwa uchache.
Iko mingi na ni ngumu sana kukumbuka kwa mazingira haya ya kuhojiwa hivi, lakini kwa kweli documentation katika watu wanavyorekodi zile kumbukumbu ni nyingi, ni mambo mengi, kuanzia ya binafsi ya watu, kwa mfano ya nchi kwa nchi, mambo mengi.
Ndio. Ndio. Sawa.
Hata kuna wakati Kenya walikuwa na vurugu vurugu nyingi sana. Alikuja mchungaji mmoja hapa, askofu, kuniomba kanisani nitamke mwaka fulani, sijui ilikuwa mwaka 2007, watu walikuwa wanachinjana mapanga. Kwa hiyo nikasimama nikaweka mkono wangu kuelekea upande ule wa Kenya, nikasema hiyo vita vita nini, mambo hayo yote yaishe. Na tangu siku hiyo aliporudi, nafikiri hata mwezi haukuisha, ikaisha, ikawa imeisha. Kwa hiyo kuna mambo mengine mengi na nchi zingine pia. Yeah.
Okay. Sawa, mimi nikushukuru sana.
Naam.
Nikushukuru sana mzee wangu Nabii Mkuu Dr.
Yes.
GeorDavie.
Yes.
Asante kwa hii heshima, na najua pia kuna wengine ambao watatazama hii interview na watapenda kuja ibadani, kuja kuona sasa, kukuona wewe mwenyewe moja kwa moja na kupata ibada.
Yes. Naam.
Kanisa lako liko sehemu gani? Directions za kufika?
Yes, kanisa langu liko Kisongo.
Ndio.
Unapotoka mjini Arusha, kuna magari yanayokuja upande wa hii barabara wanaita ya Dodoma.
Ndio.
Kwa hiyo ukifika pale mji mdogo unaoitwa Kisongo pale, ndio sasa hapo unakuwa umefika. Hapo unakuwa umefika kabisa. Yoyote pale ukimuuliza tu Ngurumo ya Upako, kila mtu anaelewa. Hata ila ukisema naenda kwa GeorDavie watakuleta nyumbani kwake. Ukisema Ngurumo ya Upako watakupeleka kanisani. Na ukisema naenda kwa GeorDavie, watakaokuleta hata kama ni madriver toyo, watataka kukuhoji unaenda kufanya nini.
Ingurumo ya upako.
Watu wa Kisongo lakini.
Watu wa Kisongo.
Yani wamekuwa ndo wako hivyo. Unataka kwenda kufanya nini? Maana hawakujui. Kwa hiyo wanakuuliza unataka kwenda kufanya nini kwa nabii wetu? Sasa utajieleza, wewe unataka kwenda kusali. Sio huko, ni huko.
Ni huku. Kuna watumishi gani wa Mungu ambao pia unakubali the way ambavyo wanaeneza injili Tanzania?
Tanzania?
Ndio.
I think ningeongea kwa kifupi. Kwa mfano Dunstan Maboya ni mtume yule, apostle.
Ndio. Ndio.
Anafanya kazi yake vizuri sana. Mimi namkubali. Ni mtu ambaye tumetoka naye mbali sana. Kwa hiyo fact kwamba ni watu legendary, ni watu wa muda mrefu. Yani pia ni mtu ambaye amekuwa katika busara yake ya kazi. Ya, na unaona kazi yake inavyoenda. Labda niishie hapo kwa sasa.
Okay.
Yeah.
Na sasa hivi pia tumekuwa na hata vijana pia, sio watu wa makamo hapa, hata vijana wanaingia kwenye injili na wanakuwa wanafanya wanatengeneza makanisa yao.
Ndio.
Mfano kuna Masanja Mkandamizaji na pia kuna MC Pilipili.
Yes.
MC Pilipili naye amefungua kanisa lake juzi, Masanja pia analo.
Yeah. Yeah.
Pengine wewe kama baba, wewe kama kiongozi wa siku nyingi, unazungumziaje huduma zao?
Yeah. Kwanza huyo MC umesema eh?
MC Pilipili.
Simfahamu kwa kweli.
Okay.
Kwa hiyo sina comment yote, yani hata sura sijui.
Sawa.
Labda huenda bado nahitaji kuangalia mitandao zaidi.
Sawa.
Kwa hiyo nikipata muda nitafuatilia.
Ndio.
Yes, lakini Masanja namfahamu.
Ndio.
Kwa sababu ya kumfahamu mwaka fulani, sikumbuki ni mwaka elfu ngapi, mbili na ngapi, waliwahi kunikaribisha, walikuwa na shughuli yao stadium hapo.
Ndio.
Ehe, walikuwa ile timu yao ya zamani ilikuwa inaitwa sijui The Comedy, sijui
The original comedy. Ndio.
Original Comedy, ndio walinikaribisha pale, nikaenda na nikawachangia fedha na nilitua pale na helikopta ya pale pale stadium.
Ndio. Ndio.
Lakini ilikuwa ndio chanzo cha kwanza kuwafahamu wale watu mmoja mmoja. Baada ya kunikaribisha nikaongea pale na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ambapo nimekuja yeye sasa, yeye nimeona kabisa kwamba ana kanisa.
Ndio.
Na nimeona kanisa lake na hivi. Unajua mtu anaweza kuwa na, kabla ya kufika anakoenda lazima apite njia zingine.
Ndio.
Anaweza kuwa ni mwigizaji, lakini kama Mungu amekusudia kumuita kuwa mtumishi, atakuwa tu mtumishi, haijalishi lini. Kwa mimi nadhani naona anachokifanya ni kizuri, na hasa kwa vijana. Ni sawa kabisa.
Ndio. Aha.
Yeah.
Sawa.
Sawa.
Nabii Dr. GeorDavie, nakushukuru sana kwa muda wako.
Yes. Asante sana.
Kwa mara nyingine asante kwa kutupa hii heshima, asante kwa muda wako na asante kwa nafasi yako pia.
Yes. Nashukuru sana.
Tunashukuru sana. Tumejifunza angalau sasa leo, naamini baada ya watu kukusikia hivi watapata picha sasa huyu ni mtu wa aina gani.
Ehe.
Unajua wakati mwingine ukiwa unaona tu vichwa vya habari, unaona tu habari, haupati nafasi ya kusikia kutoka kwa upande wa pili, unaweza kuamini uongo wakati mwingine na ukaamini kwa namna nyingine.
Yes. Yes. Yeah. Ni kweli.
Nakushukuru sana.
Asante sana. Nashukuru sana.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana.